Na mtazamaji, basi sasa tuingie kwenye mahojiano yetu kila siku ya Jumatano kwenye kile kitengo cha Elewa Sheria, kukufahamisha tu kwamba jana kulitangazwa matokeo ya mtihani wa darasa la 8, yani KCPE, na awali kabla ya matokeo hayo kutangazwa, Rais Uhuru Kenyatta alipokezwa matokeo hayo kwanza nyakati za asubuhi na Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i, ambaye alikuwa na wasimamizi wakuu ama washikadau wengine katika sekta hii ya elimu, wakiwemo wakuu kutoka baraza la mitihani na hata ile tume ya kuajiri walimu. Na katika kumkabidhi matokeo hayo, ilifahamika kwamba kuna baadhi ya wanafunzi hawakuweza kukaa ama kufanya mitihani hiyo. Awali tulikuwa tunasema kuna zaidi ya wanafunzi milioni 1 ambao walifanya mitihani hiyo, lakini jana asubuhi ilibainika kwamba ni wanafunzi zaidi ya 900,000 pekee. Hawa wengine walikuwa na nini? Iliweza kufahamika pia kulikuwa na sababu mbalimbali ambazo zilipelekea wao hawakuweza kufanya mitihani hiyo. Hivyo basi na kumpelekea Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri kwamba wasaidiwe hawa wanafunzi na warudie mitihani yao. Hakutaja muda, lakini hiyo amri ndio tunataka hapa kuingia ili tupate kujua hizi amri zinazotolewa na rais huwa zinamaanisha nini. Tunaye hapa wakili ambaye wa kila siku ya Jumatano tunakuwa naye, George Kithi. Shukran sana kwa kuweza kufika. Nadhani Rais Uhuru Kenyatta alitoa amri kwamba wanafunzi ambao hawakuweza kufanya ile mitihani ya KCPE waruhusiwe kufanya tena mitihani hiyo. Hiyo ni amri kumaanisha kwamba ni sharti waifanye hata kama ni wakati gani, ingawa hakutoa wakati. Lakini hizi amri zinapotolewa, wakili, ni kitu gani kinafuata baadaye? Manake kuna amri itatolewa na rais, alafu kwa upande mwingine kuna sera zinazofuata, kwa mfano baraza la mitihani humu nchini.
Naam, wakati rais amepeana amri kwamba kama alivyopeana kwamba mitihani iweze kurudiwa, ni ashiria ambayo anaipea kwa mithili ya uongozi wake, ule uongozi wake akiwa anakusudia nini kisera.
Aha.
Sasa wakati ameeleza jambo kama hilo, ni wajibu wa wale watu ambao wanafanya kazi chini yake kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanikishwa. Kwa mfano, amri ya kwamba watoto wafanye mtihani, nadhani hakukuwa awali, mwanzo kutoka uhuru wa nchi hakuja kuwa na mipangilio kama hiyo, ijapokuwa hakuna sheria ya kumiliki pia kwamba mitihani itafanyika vipi na baada ya mtihani kufanyika, kama kuna wale ambao hawajafanya mtihani kwa sababu kadha wa kadha, wanaweza pia kurudia mtihani hiyo.
Ndio. Aha.
Lakini pia nadhani imefika wakati ambao ilikuwa ni janga, kwa sababu ni kilio kwa sasa ambacho kimemfikia rais.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwamba ile nambari ya wanafunzi ni kubwa. Nakumbuka kwamba tulikuwa na kipindi hapa na kuna wanafunzi ambao si kwa makosa yao wametimiza kila kitu na wazazi wao, lakini baadaye wakahujumiwa na shule kwa sababu ya utepetevu wa shule yenyewe, maafisa pia hawakusajiliwa na si kwa makosa yao.
Aha. Na kupelekea hawakusajiliwa. Ndio. Ndio.
Lakini kumbuka kwamba wamejitayarisha kwa ile mitihani kuelekea kwamba siku punde mitihani ianze, wao wakajipata katika sintofahamu ambayo imetokea kwa sababu labda kama nilivyoeleza mazingira ambayo ni utepetevu wa washikadau.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo nadhani ni vizuri kuchukua hatua kama ile. Sasa kuna sheria na sera.
Ndio.
Kabla sheria haijatungwa huwa kwa kawaida huwa kuna sera zile ambazo kwanza zinabuniwa ili mradi kwamba ziweze kuashiria ni sheria gani itakavyotunzwa, na kama pia ni kubadilisha sheria yenyewe huwa kuna sera.
Kutoa mwongozo. Aha. Aha.
Lakini kwa mazingira ambayo tunayaona ni kwamba sheria ipo kamilifu, kwa sababu kuna lile shirika la mambo ya mtihani la kusimamia mtihani, utunzi, baraza kuu.
Ndio. Ndio. Baraza Kuu.
Sasa lile linaweka tarehe ya mtihani na mtihani tutaukimu kivipi, kuimiliki kivipi, na kurudia mtihani pia ama kufanya mtihani badala ni katika mazingira ya sheria ambayo imebuni baraza hili.
Ndio. Aha. Aha.
Kwa hivyo nadhani la cha mno ni kwamba ni kitu ambacho wangeweza kukifanya lakini hawajakifanya kwa sababu haikuwa itikadi ama tamaduni za mazingira ya kufanya mtihani. Kwa hivyo kwa sasa labda la muhimu ni kwamba ni jambo bunifu, lakini Pia ni jambo ambalo limeashirika kisheria, kwa sababu katika mazingira ya nguvu za sheria iliyopewa baraza linaweza kufanya kutimiza hiyo.
Aha.
Labda jambo ambalo wataliangalia kiundani ni bajeti ambayo ipo na mazingira, na kwamba ni sababu gani watakazozitumia.
Aha.
Sasa hapo ikawa kwamba kama sababu ni kwamba mtu amekataa kufanya mtihani, alafu sasa nafasi ya pili imetokea na alikuwa hajajitayarisha anataka kusoma tena, je, hapo ni sawia?
Ndio.
Kwa mfano, tetesi ambayo ipo ni kwamba kwanza katiba inaashiria kwamba ni haki ya mtoto mwenyewe, mtoto yoyote yule kupata elimu. Sasa kama mtoto atakatazwa elimu kwa sababu ambazo si zake ama mazingira ambayo yangerekebishwa, ikawa kwamba ni kukiuka haki ya mtoto.
Mhm.
Pili pia ni kwamba iwapo mtihani unaenda kufanywa na mtoto hata kama yeye hajajitayarisha akatae, kisha ni muhimu umpe nafasi hiyo, kwa sababu kumbuka, mtoto hawezi kulaumiwa kwamba ana makosa.
Mhm. Naam. Aha.
Ni wale ambao wanamiliki, wazazi, wanafunzi, wazazi na walimu na walezi pia waweze kummiliki hali ya kwamba atafanya ule mtihani liwe liwalo.
Walezi pia. Ndio.
Kwa hivyo muhimu ni kwamba kama mazingira yale ni kurudia mitihani, hata kama kuna ukora wa kwamba mtu amekataa, mtoto amekataa kwa sababu ana uoga mtihani, nadhani pia nafasi inaweza pewa.
Aha.
Kwa hivyo, kwa sababu ni watoto ambao tunawataja hapa ambao hawajafikisha miaka 18, sidhani mazingira yale yanaweza kuwapa lawama sana watoto, hata wale ambao walikuwa na kusudi ya kutofanya mtihani.
Aha. Tuje kwenye hii sera bado, inapotolewa ile amri, ni kuna mikakati ambayo inafaa ifuatwe kabla ya kama ile amri kuainishwa ama kuwekwa sawa na namna sera za baraza la mitihani ilizo nazo.
Naam, kiundani, kwa sababu ya kwamba ni jambo ambalo ni bunifu kwa sasa, na nadhani kuelekea ni kwamba ni lazima litakuwa likifanyika, mikakati ni lazima iwekwe, lakini wao ni lazima wakae katika jopo ili wakubaliane wataweza kulirudia kwa kiasi gani, na kwamba kutimiza kwake ni kwamba kila mtoto ambaye alikuwa yofanya mtihani apewe nafasi ile, ambayo nadhani ni jambo zuri.
Aha. Mhm. Aha. Aha.
Kwa hivyo nadhani lazima kwamba sera ya undani ya baraza lenyewe liweze kuwa na ashiria ya umiliki wa hili zoezi ambalo linaweza kurudiwa.
Mhm. Aha.
Naam.
Tuje kwenye swala lingine, manake hapa amezungumzia maswala ya supplementary exam, yani ile mitihani mbadala ambapo pia rais aliweza kuzungumzia, pia waziri akaweza kuzungumzia, lakini ni jambo ambalo mtazamaji, kwa sasa imesemekana haiwezi kufanyika labda kutokamana na sera ambazo haziandamani na amri ambayo imetolewa, kumaanisha kwamba hii itafanyika labda kuanzia baada ya kutengeneza sera kama zile ndio hii mitihani iweze kufanyika. Ina maana kwamba kuanzia mwaka ujao, iwapo hii sera itafuatwa vyema zaidi, amri itakuwa sera chini ya baraza la mitihani, ina maana kwamba kuna uwezekano pia kutengeneza hii mitihani mbadala kwa wale ambao watakuwa wanakosa kufanya mitihani ile ambayo imeratibiwa.
Kama ilivyotangulia Ali, ni kwamba ni jambo bunifu. Kwa hivyo sera hakuna. Wajua sera ni nembo ambazo zitakuwapo ambazo kila mtu atazifuata ili wengine wasiachwe nje, ama mtu kama ataachwa nje ameachwa kwa sababu sera zenye haziruhusu mtu huyo kuingia.
Mhm. Aha. Aha.
Ona, kwa hivyo si mtihani ambao kwa mfano kama ulifanya mtihani na sasa majibu yashatoka, umepata alama 100 kwa 500, urudie tena mtihani, ikawa kwamba sio lengo, lakini una haki ya kurudia mtihani ukitaka, sivyo?
Aha. Mhm. Ndio. Aha. Aha.
Kwa hivyo labda ni wale ambao walijisajili kwa mtihani huu hawakupata ile nafasi ya kwanza, wakatengezewa mtihani badala, ili mradi kwamba wawe na nafasi ya kufanya mtihani sawia na wale wengine.
Aha. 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 Aha.
Na nadhani la muhimu ni kwamba kama ile sera inaweza kubuniwa kwa muda mchache na kupitia yale madaraja husika ili iweze kupitishwa, basi kuna uwezekano kwamba mtihani unaweza rudiwa.
Aha. Mhm. Mhm.
Na aidha, kwa sababu mwaka ushaisha, muhula utaanza Januari, mwezi wa 12 unaenda kufika, mwezi wa 12 unaenda kufika Januari inafika kwamba muhula inaanza, kutakuwa labda na ugumu fulani kuitekeleza hii sera.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo labda itaanza mwaka ujao kama ulivyoeleza, lakini nadhani la muhimu lile ambalo linaweza kufanyika mwaka ujao ili sera ziwe kamilifu, ikiwa linaweza kufanyika sasa kwa muda ambao upo, labda kuna uwezekano, lakini pia kumbuka kwamba kuna sera iweze kupitishwa, na kuna kitu tukaita public participation iweze kutaifishwa, ili mradi kwamba wananchi wote waweze kuhusika na kuelewa nini linafanyika.
Aha. Mhm. Mhm. Ndio. Kuhusisha. Ndio.
Alafu pia kama kuna lina ashiria kwamba kuwe na mageuzi katika sheria, ni bunge lihusike na baadaye liweze kupitishwa kama sheria.
Mhm.
Alafu baadaye kupita hapo kuna mambo ya bajeti. Kumbuka bajeti huwezi kuipanua mpaka ipitie katika bunge, kwa sababu serikali kuu haiwezi kukubalika kutumia pesa bila bunge kupitisha sheria.
Mhm.
Ikawa kwamba ukifanya hivyo umekiuka kanuni na sheria pia.
Mhm.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yatajitokeza kwa amri kama hii moja tu, lakini washikadau wengi sana huwa wanahusika.
Vyema, kumalizia mahojiano yetu, nadhani ni kinyume na miaka ya nyuma, mitihani safari hii watu wamefanya na katika muda mfupi matokeo yametokea. Hii ni kutokana na mabadiliko ya sera ambayo yalifanyika miaka mitatu iliyopita na kadhalika. Una maoni gani kuhusiana na wepesi uliokuwepo, haraka iliyokuwepo pia ya kupeana majibu kwa wakati, visa ambavyo vilikuwa vinakiliwa miaka ya nyuma kama udanganyifu na kadhalika havikuweza kupatikana katika kipindi hiki?
Naam, kama kuna sekta ambayo imepata uadilifu na urekebishaji mkubwa, ni sekta ya elimu. Sekta ya elimu kulikuwa na wizi, ulaghai mkubwa sana, na ni jambo ambalo tumekuwa nalo kwa miaka toka uhuru mpaka labda miaka michache iliyopita.
Aha. Mhm.
Lakini inaonekana kwamba hizi siku kidogo, ile kusudi ya kujaribu kufanya marekebisho na kulazimisha, kwani ni kulazimisha washikadau wafuate sheria vile inavyotaka.
Ndio, ndio. Aha.
Hilo ni jambo ambalo labda lilionekana kwanza kama ambaye ni zoezi ambalo halitaweza kufua dafu. Mwishowe tukalipata kwamba leo hii matunda tunayaona kwa sababu kuna uharaka na pia kuna uadilifu katika utendakazi wa kutunga mtihani wenyewe, kusimamia mtihani wenyewe na pia matokeo.
Mhm.
Matokeo kwanza ndio yanafurahisha kwa sababu kabla muda mfupi sana unapata watoto washajua wanaenda wapi, wale wazazi pia wanapata wakati wa kujitayarisha vyema.
Ndio. Aha.
Kisha kwa sababu hiyo ndo ile hisia ya kwamba aidha pia wakati unaruhusu, je, tungekuwa na mitihani mingine ambao wale ambao hawakufanya wanaweza kurudia, ikawa kwamba imepeana wakati mwingine. Kwa hivyo inapanua ile nafasi ya haki kwa mtoto kuweza kutendwa vyema. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni jambo hapa nchini, kama kuna ile kusudi ya kutenda jambo, ni mambo ambayo tunaweza kufanikisha sekta nyingine pia.
Aha. Aha. Vyema kabisa. Kumtayarisha mzazi wakati unaofaa, kumpa nafasi zaidi ya kujiandaa katika kumpeleka mtoto katika shule ya upili. Nadhani hilo ndio nitakuachia nalo. Haya yote ni kutokana na sera ambayo zimekuwepo, mabadiliko ambayo yamekuwepo miaka mitatu iliyopita, na tukiangazia hii leo swala la amri ya rais na vipi inaweza kugeuzwa na kuainishwa kupitia awamu kadha wa kadha zitakazofuata kabla ya kuwa ni sera kupitia sera ile ambazo zipo katika Baraza Kuu la Mitihani hapa nchini. Bila shaka hii ni afueni kwa wazazi na hata wale wanafunzi ambao mara nyingi wanakosa fursa hizo, na inapelekea wazazi kulipia tena na kurudi shuleni na vitu kama hivyo kufanya mitihani hiyo ya darasa la 8 katika vyuo vikuu na hata shule za upili. Nadhani sana sana katika vyuo vikuu hapa nikizungumzia, kuna uwezekano ule unaweza wewe kama ni mwanafunzi haujajiandaa vyema, basi ukasema mimi sitoweza kukalia mtihani huu, wacha niufanye katika muhula ujao. Asante sana mtazamaji kwa kutazama taarifa zetu za KTN leo pamoja na mahojiano haya kupitia Elewa Sheria. Asante pia kwa wakili wetu hapa studio ambaye ni George Kithi. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa zetu. Tukutane tena hapo kesho. Kwa heri.